Power.
Bunge power.
Power.
Kwa majina naitwa Daudi Bosire. Mimi ni mkaaji wa Nakuru West. Tena ni mwanachama wa bunge la Nakuru County ambaye ni Eveready.
Nyiso Teresa.
Jambo la kwanza,
Teresa.
mi nataka hii ujumbe iende wale machairman wenye nimesikia ati wana condemn Edwin Sifuna. Wacha niwaambie, kwa ground wananchi ndio wako na kura, sio nyinyi. Nyinyi ni vibaraka wa William Ruto. Nyinyi hakuna kura mko nayo. Kama nyinyi wenyewe kama mungekuwa watu wazuri, amungepitisha financial bill. Kama wewe nyinyi mlikuwa marafiki zetu, amungepitisha financial bill. Amwezi tuambia Sifuna akitetea wananchi, mnaona Sifuna amekuwa mbaya. Sasa yule mwenye anatetea mwananchi ambaye ni maskini, mnasema huyu mtu ni mbaya, mnamruhusia mawe. Wacha niwaambie wale machairman si wenye mlichaguliwa, wale mnafanyia William Ruto kazi, nyinyi yenu iko motoni. Sifuna ndio anatambulika na ground. Ground ndiyo anatafuna, ndiyo anatambua Sifuna, sio nyinyi. Nyinyi ni kupiga vita na vitina mko nayo mingi sana na kiherehere. Hatutaki kusikia mambo kama hayo. Kama sisi wananchi tumesema ni Edwin Sifuna, ni hivyo tu, hakuna lingine. Kwa sababu nyinyi ni matumbo zenu mmebeba. Wengine wamenona mpaka tumbo karibu zinaanguka. Unafikiria ni mwanamke anaenda kuzaa, kumbe ni mwanaume amebeba tumbo. Ni wakati gani mwanaume amewahi beba tumbo kubwa? Hiyo ni jambo mbaya sana. Hatutaki kusikia vitu kama hiyo. Msikule peke yenu, muache maskini. Jambo lingine nasema hivi, kuna watu ambao wanaleta propaganda na mambo ya forojo. Ati kiongozi wa Nakuru West ambaye ni Samuel Arama, ati Samuel Arama kazi yake ni kubeba maiti. Wewe tunakuongoja ukufe ndio uitise msaada kwa Samuel Arama. Samuel Arama amesaidia watu wengi, na wale ambao wanapiga mdomo ni wale ambao amesaidia, ni wale ambao amefanyia mazuri. Sasa watu wanapiga mdomo mdomo hapa ati Samuel Arama ati kazi yake ni kufanya hivi hivi. Mimi hakuna siku Samuel Arama amewahi nisaidia, lakini wale ambao amebebea mili ndio sasa wanampiga vita. Mimi hajawahi nisaidia hata ndururu sijawahi kura yake. Lakini kama mtu amekusaidia, wacha kupiga huyo mtu vita kama mtu amekusaidia.
Hiyo iko kwa roho yake.
Jambo lingine, mimi nataka hii ujumbe iende kwa jamii yetu ambayo ni Kisii. Jamaa ambaye anaitwa Simba Arati. Simba Arati ulikuja siku nyingine hapa Nakuru County. Ulipea watu pesa. Watu walijivinjari ile pesa ulipeana nayo ambayo ulipewa na serikali ya Kenya. Sasa wewe Simba Arati, na kwa nini unapiga mtoto wenu ambaye ni Fred Matiang'i? Unatuma goons wanakuja kuharibu mkutano ya unatuma goons ambayo wanakuja kuharibu mkutano ya ndugu yako. Wanakuja na silaha na bunduki. Sasa hiyo ni aibu gani unatuletea kama jamii ya Wakisii? Wewe tulikuona siku nyingine ulikuwa unalia usiku na mchana ati William Ruto aombe msamaha wakati alikuja huko Kisii. Kwa kumbe ulikuwa unatupima bangi ama ulikuwa unatupima akili? Simba Arati, kama wewe ni mtu mzuri, tunataka uombe wa Kisii msamaha kwa yale ambayo ulifanya. Ulikuwa unataka vijana uhai wao watolewe uhai.
Gimosebudho.
Sasa hiyo sio jambo mzuri kama wewe ni kiongozi.
Mabe mae matinde nenore Nakuru Manyata nwasimo.
Hiyo tabia ni wale watu wazee wa kijiji ndio wanafanya vitu kama hiyo, ambapo hatujaona wale wazee ambao wanakukemea kwa yale ambao ulifanya.
Bon
Sasa Simba Arati, wewe uko ni Kisii, sio Kisumu, sio mahali kwingine.
kata sani moro
Huko mahali ulichaguliwa ni wananchi wa Kisii walikuchagua, lakini wewe unaanza kupiga wa Kisii kurusa mawe.
biro mana kendwa.
Hiyo ni tabia mbaya sana. Na kuna jambo lingine, mimi nataka hii ujumbe iende wale MPs walikuwa parliament, walikuwa na condemn Rigathi Gachagua. Ati Rigathi Gachagua Alikuwa anaongea juu ya yule mbunge ambaye anaitwa Chanda. Chanda huyo ni Muhindi, huyo sio Mkisii. Hakuna siku nimewahi ona Muhindi amezaliwa huko Kisii. Sasa mtu akiongea vizuri, Wakisii hawakukufa. Kuna Wakisii ambao ni wasomi. Kwa nini hawakuchagua Mkisii? Sasa Rigathi Gachagua akikuja huko Kisii, sasa huyo ni refugee, huyo sio Mkenya. Kwa nini hao wengine walikuwa wanapiga mdomo? Mbona wajachagua Wahindi kwa sehemu zao? Lakini Muhindi akichaguliwa Kisii anakuja kuanza kutusi kiongozi ambaye tunasema yeye ametosha, ati yeye anaingia. Si wewe kama wewe Chanda, uende mpaka huko Sugoi kwa William Ruto, uende upigiwe kura huko, tuone kama utapata hata kura mbili. Kama Wakisii wameona wamekupiga kura, kwa nini unatusi kiongozi wetu ambaye ni Fred Matiang'i? Kwa nini unamrusa mawe? Kuna nini unaongea vitu vibaya sana? Ufai kuongea ukiwa Kisii na hiyo mdomo yako unaongea. We ni Muhindi na tunaongea, wewe unafaa kutoka. Wakisii wale ambao walikuchagua sijui walikuwa wanafikiria nini eh? Wakisii wazuri, Wakisii kamili hawangekuchagua. Hata mimi singekuchagua kwa sababu wewe sio Mkisii, wewe ni Muhindi. Ungeenda huko kwenu huko India, uende uchaguliwe huko. Lakini watu wengine wanapiga mdomo ati mbona huyu, ati wanapiga vita, ati wanaongea. Sasa huyo ni refugee, huyo sio Mkenya. Watu kama hao ndio wanakuja nchi zingine, wanakuja wanaharibu nchi zingine. Ni kama mwingine huko Muhindi, niliona siku nyingine Mchina anachapa mtu ati mtu amechelewa. Kama huko enda ndugu yangu utubutu, uende nchi zingine upige mtu useme wewe huyu mtu amechelewa umpige. Uende uambie Muhindi ama Mchina alale chini umpige viboko ati amechelewa. Lakini sisi hii ngozi nyeusi tunataruliwa sana. Watu wanaona sisi hatufai.
Wange Bosire baki.
Sisi watu wanatuona kama nyani.
Bosire baki.
Ndio maana watu wanatufanyia mabaya. Sasa tukikondea mtu tuseme huyu Muhindi arudi kwao, aende aitize kura huko kwao, sio huko Kisii. Huko ni Wakisii wanafaa kusimama. Sijawahi jua kuna Mkisii amebadilika na karangi anakuwa Muhindi. Hiyo itawezekana hata kidogo. Na jambo lingine, kuna viongozi wetu.
Utaki Zaira simame.
Mmoja kwa ni Rigathi Gachagua ndiye ako kwa hiyo group. Mwingine ni Fred Matiang'i, mwingine ni Natembeya, mwingine ni Babu Owino, mwingine ni Kalonzo Musyoka, Martha Karua. Hawa leo wanakuja hapa Nakuru. Tunataka tuone na yule mwenye anaenda kuvuruga hiyo mkutano. Tunawaangalia kwa sababu watu wakikuja vizuri, mkutano ya serikali ikikuja hakuna mawe inarushwa, hakuna serikali inakuja kuumiza watu ama kutupa vitoa machozi. Lakini ile wale watu ambao wanatetea wananchi wanakuja kupiga vita. Tutaona leo vile hiyo mkutano itaendelea. Sina mengi Wakenya wenzangu, na Mungu awabariki.